Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenituma nifike mimi mwenyewe kuwapa pole mzee na mama na mama mwingine ambao wamepoteza watoto wenu kikatili. Mwenyezi Mungu awafariji sana. Lakini nataka niseme kabla hatujaenda kwenye mkutano kule kwamba tukio hili halikubaliki kabisa kabisa katika nchi yetu. Kwa hiyo nataka niseme pamoja na kazi ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na vyombo ambao wamekwisha kuchukua, serikali inatoa maelekezo vyombo vyote, mauaji haya yafanyiwe kazi mara moja, na taarifa ndani ya siku 7. Imeshaanza, lakini siku 7 kuanzia leo taarifa rasmi iwasilishwe ofisini kwa Mheshimiwa Rais. Haikubaliki hata kidogo, sababu inashangaza. Yaani ukifika hapa sielewi, maana nilipofika pale kama nyumba yenyewe ni hiyo, zizi liko hapa, wana ndugu, hata hizo nyumba nyingine ziko karibu kabisa. Inawezekanaje? Inawezekanaje watu wakauliwa humu ndani, hata jirani kujua kwamba jirani huyo hajatoka kweli? Hapana. Kwa hiyo vyombo, mfanye kazi yenu barabara, asibakie hata mtu mmoja, asakwe, wasakwe popote walipo, wachukuliwe hatua mara moja. Hatuwezi kwenda namna hii, na niseme mapema, idara yetu ya upelelezi ihakikishe kwamba hapa saa 24 mpaka wabainike, na vyombo vingine vyote msaidiane kuhakikisha hawa watu wanapatikana. Ndugu zangu wa Zanka, yaani mpaka naogopa. Si mnajua kwamba na mimi ni mkazi wa kata hii, natishika kabisa. IGP yuko wapi? Hayupo. Mkuu wa polisi mkoa RPC kupitia kwako ufikishie salamu kwa IGP. Haya mauaji nchi nzima yakome, mkafanye kazi yenu sawa sawa, mfanye kazi ya kuyazuia. Leo nimetoka kusikia Mtwara, baadhi ya watuhumiwa askari polisi. Moshi, mama wa watu amechinjwa, mtuhumiwa binti. Mbeya, baba wa watu amechinjwa nyumbani, mtuhumiwa mwanaye mwanajeshi. Hatuwezi kwenda namna hii kama taifa hata kidogo. Jeshi la polisi mna kazi kubwa ya kufanya nchi nzima. Kiongozi na amiri jeshi mkuu amechoka, mimi nimechoka. Hatuwezi kuongoza nchi ambayo ni mauaji kila mahali. Viongozi wa kijiji hiki, hivi inawezekanaje? Miili hii imekaa hapa siku ngapi? Siku 3. Tuna uongozi wa namna gani?
Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji hakujua, mtendaji wa kijiji hakujua, majirani hawakujua, ndugu hawakujua. Haiwezekani. Muwasake wahusika wote ili wakawe mfano kwa watu wengine. Mtoto wa form 1 kakosa nini? Mtoto wa darasa la 4 kakosa nini? Unyama wa ajabu. Nchi yetu imekuwa ya amani muda wote, lakini hatuwezi kuishi sasa hivi. Tunairuhusu amani inapotea hivi Zanka. Nirudie tena, kamanda wa polisi mkoa, watu wako muhamie hapa, muhamie hapa, mfanye hiyo kazi, muwasake na mlete taarifa hawa hapa, wakaonje chao mahakamani. Siku ngapi? 7. Vyombo vyako najua vinakuweza. Lakini jamani, tujenge basi mahusiano na kwa tunasalimiana. Jirani yako haonekani, sio jamani, hata kuuliza tu kweli, mpaka miili ya binadamu wenzetu inaharibikia hapa siku tatu tatu. Hawa ng'ombe walikuwa hawaendi kula. Kwa hiyo mtu alikuwa anakuja hapa anakamua ng'ombe alafu anaondoka, wenyewe hawaoni. Natumaini hawa wanao wanaisaidia jamhuri, kwa sababu haiwezekani, haiwezekani kabisa, hata kama ni ndugu. Kwa hiyo mama umri wake, yani ameporwa kweli. Unamwona mama wa watu, nguvu yake ndiyo ilikuwa hawa watoto, sasa wameondoka. Bibi mzee kama huyu, angalieni babu hapa sasa, tumaini lake liko wapi? Angalia mama yule. Kama Watanzania tunafika mahali hapa, mnyama wa ajabu. Hata huruma hapa inaniondoka, inasononesha sana. Mwenyekiti wa kijiji, mfanye vikao vya mara kwa mara. Ulinzi na usalama wa wananchi wako lazima uanzie hapa chini, uongozi wa chini kabisa, kwenye mtaa, kijiji kizima, na muitane. Haya yasirejee tena hapa, yasitokee tena katika kijiji hiki, kwa sababu naambiwa huko nyuma yamewahi kutokea tena hapa. Kwa hiyo mfanye mikutano ya vijiji, muelezane umuhimu wa kila mtu kulinda jirani yake, kulinda ndugu yake. Yaani hawa watu wametoka mbali kuja kuchinja watu hapa, inawezekana? Tulikuwa wapi sisi wote? Mara ya mwisho mlikutana kama kijiji mwaka gani? Mwaka jana Disemba. Mnazungumza juu ya ulinzi na usalama katika kijiji, mlizungumza, alafu yanatokea haya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utarudi tena hapa, aitishe mkutano wa kijiji, mkae mzungumzie ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao katika kijiji cha Zanka.
Mwanze nyinyi kwanza hapa kijijini. Basi mama na bibi na babu, mama, kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais na serikali nzima tumesikitishwa sana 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 na tukio hili la hovyo na matukio mengine yanayoendelea nchini hivi sasa. Jeshi la polisi lifanye kazi nchi nzima kuzuia haya mauaji ya hovyo na mauaji ya aina yoyote. Hakuna mwenye mamlaka ya kutoa uhai wa mtu mwingine, hayupo. Kwa hiyo nimekuja kutoa pole, lakini tutakwenda pale tuzungumze pamoja na ule mkutano. Bado urudi hapa, mkae mzungumze, muandae vizuri, muelezane namna ya kulinda wananchi. Kama ni sura ngeni ziwe zinajulikana na zitolewe taarifa. Kama ni uhasama baina ya wanakijiji ujulikane, na wazee wapo wayatatue. Wewe ni mfiwa, huyu namuita nani? Bibi. Na huyu babu. Wewe mkuu wa mkoa una vyombo vyako, wala sitaki kusema rambirambi yangu, rambirambi ya Mheshimiwa Rais na serikali yake ni kiasi gani, na nitakupa wewe, utawapatia hawa wanaolia namna hii kwa utaratibu kuhakikisha usalama wao, sije tukatoka hapa tena wakaja wakawakaba. Sasa ufanye utaratibu, mama yule, mzee huyu na mama huyu kwa ajili ya faraja kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Poleni sana.